Bali unaelewa kuhusiana na ovarian cyst? Huu ni uvimbe ambao unatokea kwenye mfuko wa mayai wa ovari wa mwanamke, ambapo kuna mifuko miwili, mmoja upo kushoto, mwingine upo kulia. Sasa uvimbe unaweza ukatokea upande mmoja aidha pande zote mbili, ambapo unakuwa ni uvimbe ambao maji yamejaa kwenye ovari, ambapo inapelekea mayai kushindwa kukua. Kwa hiyo mtu aweza akafanya nini? Akapata ujauzito. Kwa sababu nini? Mayai hayawezi yakakomaa. Sababu kubwa ni maambukizi ya PID. Mtu kama hajatibu changamoto za PID ni sababu kubwa, lakini hormone imbalance. Hormone imbalance ni sababu kubwa. Hormone za estrogen na progesterone ndio zinazotuhumiwa zaidi kwamba ni sababu ya maambukizi kama haya. Ukiachana na hilo, endometriosis ambapo ni kuota kwa seli zisizo za kawaida kwenye kuta za kizazi, ambazo hizi zinaweza zikapelekea kufanya nini? Kutokea kwa vimbe hivi. Na matokeo yake ni kwamba mtu unakuwa unapata maumivu ya upande, unapata maumivu makali ya tumbo, hedhi ambayo haina mpangilio, lakini vile vile unaweza ukawa unapata changamoto za kutokushika ujauzito kwa sababu mayai hayawezi yakakomaa. Vile vile tunasema shida kama za ovarian cyst zinaweza zikapelekea mtu afanye nini? Akawa anaugua kama vile ni vichomi. Huo ndo ukubwa wa ovarian cyst ambayo imekuwa. Mtu asipoitibu maana yake inaweza ikamtesa na mwisho wa siku akashindwa kupata ujauzito. Ni rahisi tibu kwa kutumia virutubisho lishe ili kuepuka huu uvimbe kurudia tena, maana ukiutibu ukaondoa na chanzo inakuwa ni suluhisho sahihi. Wasiliana nasi kwa namba hizo hapo chini.